Uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro umetishia kulifunga soko la samaki la Manyema lililopo mkoani humo kutokana na kuendelea kuuza samaki wabichi wadogo ambao wanavuliwa katika bwawa la Nyumba ya Mungu ambalo kwa sasa limefungwa. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Saidi Meck Sadiki na kuongeza kuwa hatua hiyo itasaidia kuongeza ukuaji wa samaki katika bwawa hilo ambalo kwa sasa uvuvi haramu umekithiri. Mwandishi wetu Sauda Shimbo na ripoti zaidi kutoka Kilimanjaro.
Tutafunga soko la Manyema kuuza samaki wabichi, kwa sababu kisingizio wanachokisingizia wanasema tumevua Manyara. Sasa sisi hatuwezi kujua huyu ni wa Manyara, huyu ni wa nyumba ya Mungu. Dawa tutafunga tu hilo soko la Manyema, samaki wabichi wasiuzwe.
Kauli hii ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki imekuja baada ya kutembelea soko la samaki la Manyema lililoko manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro na kukuta samaki wadogo wabichi kutoka bwawa la Nyumba ya Mungu wakiendelea kuuzwa katika soko hili licha ya bwawa hilo kufungwa tangu Julai mosi mwaka huu. Mkuu huyo wa mkoa pia akawageukia watendaji wa vijiji na kata zinazozunguka bwawa la Nyumba ya Mungu.
Kwa hiyo tutafukuza watendaji wa vijiji hivyo, tutakamata wanaoendelea kununua samaki kutoka bwawa la Nyumba ya Mungu na tutataifisha vyombo vinavyotumika kusafirishia samaki hao wanaotokana na uvuvi haramu. Kwa hiyo niliona hili nalo nisemee kwa sababu linaendelea kujitokeza wakati serikali imekwishapiga marufuku.
Katika soko la samaki la Manyema, baadhi ya wafanyabiashara waliozungumza na TBC wameiomba serikali isilifunge soko hilo bali dhibiti wanaovua kinyemela katika bwawa la Nyumba ya Mungu.
Kazi kubwa sisi tunayotaka, tunahitaji samaki wenye kiwango sawa, lakini tunachotaka elimu, nguvu anayetaka kuitumia wapi itumiwe kule. Iwapo kama samaki kule hawatavuliwa, ina maana hapa hawataingia.
Tunataka tuachie tufanye biashara ya samaki Manyema, kwa sababu hatufanyi biashara ya samaki ya Nyumba ya Mungu tu. Tuna mabwawa mengi tunafanya. Atuachie Manyema tufanye biashara ya samaki. Yeye na wataalamu wake wakae kwa namna ya kudhibiti samaki ya Nyumba ya Mungu isiingie, maana wana nguvu wao wa kudhibiti isiingie.
Kikubwa kwa sababu bwawa la Nyumba Mungu ndio anatakiwa kuleta samaki hapa. Anatakiwa mkuu wa mkoa ashirikiane na wafanyabiashara wa samaki wa soko la Manyema ili aweze kudhibiti samaki ya Nyumba ya Mungu, kwa sababu hata sisi samaki ya Nyumba ya Mungu inatuathiri kwa kiasi kikubwa.
Naye mbunge wa jimbo la Moshi mjini Jafar Michael amesema ni vyema serikali kaangalia namna ya kuzuia uingizwaji wa samaki wadogo katika soko la Manyema, kwani soko hilo linapokea samaki kutoka maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo rai yangu kwa mkuu wa mkoa ni kwamba wazuie samaki hao wadogo maeneo ya vyanzo vyao wanavyotoka, lakini wasizuie wafanyabiashara wafanye biashara samaki, kwa sababu watakuwa tu wanawatesa. Moja, watatesa wafanyabiashara wenyewe na watawasababishia uchumi wao kuwa duni, lakini mbili, watatesa wananchi wa Moshi ambao samaki ni kitoweo.
Kutoka Moshi, Sauda Shimbo, TBC.